Siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 3 wakati ananiapisha Ikulu, pamoja na mambo mengine yote, Mheshimiwa Rais aliongea kwa uchungu sana kuhusiana na kazi mnazozifanya ninyi kama Tume ya Umwagiliaji. Ninyi wenyewe ni mashuhuda, kwa maana kwamba ile kauli alitoa Mheshimiwa Rais ni dhahiri ya kwamba Tume ya Umwagiliaji tunalo deni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Sijui huko nyuma mambo yalikuwaje, lakini wenyewe kwa sababu ninyi ndio mko kwenye industry mnajua kabisa wapi ambapo hatukufanya vizuri. Sasa hii ni changamoto kwetu katika maana ya kwamba lazima pale tulipofanya vibaya tufanye vizuri na vizuri zaidi. Lengo, kwa sababu sisi ni Tume ya Umwagiliaji, Mheshimiwa Rais anataka aone basi haya maji yanayopatikana kwa njia ya mvua yanahifadhiwaje, ili kusudi basi kusiwe na wakati kwamba mwananchi amekoma kulima kwa sababu hajapata maji. Sisi tunaitwa ni Tume ya Umwagiliaji. Kama shughuli za umwagiliaji hazionekani kwenye jamii yetu ya Watanzania, sisi tuna haja gani kama tume kuendelea kuwepo? Kwa hiyo lazima tujipime na sisi wenyewe kwamba kama sisi ni tume, tumeweza kufanya kitu gani ambacho tunaweza tukakionyesha mbele ya jamii. Mheshimiwa Rais anachokitaka ni kwamba mvua zinaponyesha wakulima walime, mvua zinapokoma waendelee wananchi kulima. Yaani kwa mwaka mzima kwa shughuli za kilimo zinaendelea. Mvua zikiwepo tunalima kwa kutumia mvua za Mwenyezi Mungu. Mvua zikiisha, wataalamu sasa ninyi watu wa umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji kiweze kwenda. Lakini kwa kauli ya Mheshimiwa Rais anasema miradi ni mingi, lakini ukienda kukagua miradi mingi ni mibovu. Sasa kama miradi ni mibovu, nani kaifanya hiyo mibovu? Ni sisi wenyewe watendaji ambao tumepewa dhamana katika kuendesha hii Tume ya Umwagiliaji. Sasa pamoja na mambo mengine mtakayoyaongea ndani ya baraza, basi ni nafasi nzuri na ninyi wenyewe kuweza kujipima. Kama mkiona kabisa shughuli zenu mnazozifanya ziko chini ya 50%, muombe Mheshimiwa Waziri hapa wafute. Mnaonaje hilo? Yaani wenyewe tumeweze kuvolunteer, mseme mheshimiwa, kwa kweli tukijipima sisi tunaona tujafanya chochote. Tunaomba tu mheshimiwa utufute ili turudi kijijini tukafanya shughuli zingine. Kwa sababu kama sisi ndio wasimamizi wa hii tume, alafu tume imefeli, sasa tukamtafute mchawi mwingine wapi? Wachawi kama tume imefeli, wachawi si ni sisi wenyewe? Sijui kama tunaelewana. Lakini zaidi Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, hiki kikao sio cha kwangu kwa maana ya baraza. Nimeamua tu kusalimia. Ama nimesalimia lakini bado sijasema lolote kubwa. Nimesalimia tu.